Kikosi cha Simba kimefanya mazoezi ya mwisho nchini Sudan kuelekea mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya wenyeji Al Merrikh ambao utapigwa majira ya saa 10 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Simba wataingia kwenye mchezo huo wakiwa vinara wa kundi lao baada ya kushinda michezo miwili ya mwanzo dhidi ya AS Vita Club ya Congo na Al Ahly ya Misri, huku Al Merrikh wakishika mkia bila alama kufuatia kufungwa michezo yote miwili ya kwanza dhidi ya Al Ahly na AS Vita Club. Taarifa zaidi na Hashim Ibwe kutoka Khartoum nchini Sudan.
Hapa ni kwenye uwanja wa Al Hilal ya hapa Sudani, kilomita kadhaa tu kutoka eneo ambalo amefikia Simba Sports Club, na ni uwanja ambao pia unatumika na klabu ya Al Hilal ukitambulika kwa jina hilo hilo la uwanja wa Al Hilal ama Al Hilal Stadium. Simba kama wageni katika mchezo huu ambako watacheza dhidi ya Al Merrikh wakitumia uwanja huu huu ambao wanafanyia mazoezi, wanapewa nafasi ikiwa ni utaratibu wa kawaida siku moja kabla ya mchezo kwa timu mgeni kufanya mazoezi katika uwanja ambao utatumika kwa mchezo wenyewe, na hiki unachokiona ndicho ambacho kinaendelea hapa, ikiwa ni mazoezi ya mwisho kabla ya mchezo dhidi ya Al Merrikh. Miaka 10 imepita sasa tangu timu hizi mbili zikutane. Al Merrikh mara ya mwisho walipoteza mbele ya Simba, na nahodha John Bocco na kocha Didier Gomes hawaamini kama ni mchezo mwepesi, japo Simba ina nafasi kubwa.
I led the team in the first position in the league when I left, so I make a very good job, but I don't want to talk too much about this matter.
Nimeiacha hii timu kwenye nafasi ya kwanza kwenye ligi nikiondoka hapa Januari, na huwa sipendi sana kulizungumzia hilo.
Past is past. I know I am with Simba.
Yaliyopita yameshapita.
You know, Simba is a very important club in Africa, which is growing up too much.
Niko na Simba sasa, na unajua Simba ni klabu kubwa Afrika na inakuwa kwa haraka sana. Kwangu nafurahia maamuzi yangu niliyofanya mwezi Januari mwaka huu.
And I'm very, very happy to take this decision in January, because I believe on my team, my current team.
Naiamini sana timu yangu mpya na nawaheshimu sana wachezaji wa Merrikh, hasa mchezaji mmoja mmoja. Ila naiamini sana sana Simba hata kwa baadaye, hivyo ni muhimu mno kuambia ukweli.
So I say that I respect the player of El Merreikh a lot, and I believe on Simba for the future.
Kwa mchezo kwa uhakika kabisa hatutalinda tu. Kujilinda hapana, kwa sababu tunayo timu inayotandaza soka safi mno na mliona moto wetu na Al Ahly.
It's very important to tell the truth.
Nadhani tunaweza kusema sisi ni namba 1 kwa soka sasa Afrika.
For the match, for sure, we cannot defend only because we have a team who play very good movement on the field.
Mchezo wetu ni wa pasi nyingi fupi uwanjani na pasi sana, na tutafanya hivyo tena kesho. Itakuwa ni mechi ngumu mno, lakini tukifanya tulichokifanya na AS Vita na tukicheza kama tulivyocheza na Al Ahly, nafasi yetu ni kubwa kwenye mchezo huu.
So we have to do the same tomorrow. It will be a very tough match, but if we have the same spirit like against Vita, and if we play the same way of playing like against Al Ahly, we have many chances, yes.
Kiujumla maandalizi mazuri, tumemaliza mazoezi yetu ya mwisho leo, tukiwepo kwenye morali nzuri kuelekea mchezo wa kesho. Tunachosubiri tu kesho, Mungu atusaidie tuweze kuamka salama, tuweze kwenda kupambana kwa ajili ya mchezo, lakini tunaamini mchezo utakuwa mgumu kwa upande wa timu zote mbili. Isitoshe tunacheza ugenini, lakini tunaamini kwa upande wetu kuwa tutajipanga vizuri kwa mchezo huo na maandalizi yetu yakuwa mazuri ya mazoezi, hata wewe ukiangalia. Kwa Mungu atatusaidia, naamini kesho tutaipambania klabu yetu na tutapata matokeo mazuri.
Kwenye uwanja huu wa Al Hilal Sudan, ukizungumza miongoni mwa Watanzania ambao wana rekodi nao ni Idi Pazi aliyewahi kuitumikia Simba Sports Club, ambayo kesho itacheza mchezo wake dhidi ya Al Merrikh, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 9 kamili hapa Sudan, saa 10 kamili Afrika Mashariki kule nyumbani Tanzania. Na Simba wanatafuta alama zao tatu za tatu mfululizo, wakiwa wanajaribu pia Al Merrikh kujikwepesha na kipigo cha tatu mfululizo msimu huu. Nani ambaye atakuwa kwenye wakati mzuri ni suala la muda. Mimi ni Hashim Ibwe wa Azam Sports, Sudan, Khartoum.